Amu TV, the stories behind the scenes.
Kusikia shairi kongwe la hapa mjini Lamu linalosema hii ndio Amu atakaye naye. Watu wengi wana dhamira ya kuwa na kuwa na imani, ilikuwa ina maana ya kuwakaribisha wageni Lamu. Je, ndivyo ilivyo ama sivyo?
La, si hivyo. Maana ya shairi kama hili ambalo linasema hii ndio amu wenu atakao naye, hii ni ilitokea kwa
Kusikia shairi kongwe la hapa mjini Lamu linalosema hii ndio Amu atakaye naye. Watu wengi wana dhamira ya kuwa na kuwa na imani, ilikuwa ina maana ya kuwakaribisha wageni Lamu. Je, ndivyo ilivyo ama sivyo?
La, si hivyo. Maana ya shairi kama hili ambalo linasema hii ndio amu wenu atakao naye, hii ni ilitokea kwa
Are you looking for a website design? The Bab Fahim IC Technologies offers a wide range of creative designs ranging from posters, company newsletters, business cards, video editing for businesses, weddings, and events. For more information, visit our website at www.babfahim.co.ke/beta or contact us via mail at babfahim@gmail.com. Call us on 0768786233 or reach us via WhatsApp at 0701479493. Bab Fahim IC Technologies. You think it, we make it.
Amu TV, the stories behind the scenes.
Mpenzi mtazamaji, leo hii tuko katika nyumba ya mzee Athmani ambao ako na ufahamu mkubwa wa shairi kongwe la hii ndio Amu atakao naye, na vile vile leo basi ataenda kutuelezea kiini na msingi na vile vile mtoa shairi hilo alikuwa nani mwaka wa 70 huko. Ataweza kutuelezea yale ambayo yalikuwa wakati huo ambao.
Naam. Kwa majina kamili mimi naitwa Athman Omar Athman, mzaliwa wa Kiunga na nilizaliwa mwaka wa 1961 na vile vile nilikulia Kiunga, nikasoma shule ya msingi ya Kiunga, na baada ya hapo nikaendelea mbele mpaka nikaajiriwa kazi na serikali yetu ya Kenya kwa Wizara ya Uvuvi, na baada ya hapo nimefanya kazi sehemu nyingi katika kaunti ya Lamu, na mwisho yake ikaja ni kuja kumalizia kazi zangu katika area hii ya Lamu town mpaka imefika muda wangu wa kuritaya ambao ni mwaka jana mwezi wa 6 nimeritaya. Kwa wakati huu makazi yangu ni hapa Lamu.
Sasa ni kwamba wengi baadhi yetu tuna fikra tofauti na vile ilivyokuwa. Ni kwamba baadhi ya wetu tunatumia kama shairi kama hilo kukaribisha wageni katika kaunti ya Lamu, lakini kumbe la sivyo. Matumizi yake hapo awali yalikuwa tofauti na vilivyo. Kusikia shairi kongwe la hapa mjini Lamu linalosema hii ndio Amu atakaye naye ya kuwakaribisha wageni Lamu. Je, ndivyo ilivyo ama sivyo?
La, si hivyo. Maana Ya shairi kama hili ambalo linasema hii ndio amu wenu watakao naye, hii ni ilitokea kwa mashindano ya watu baina ya watu wa Ndau na watu wa Barani. Kulikuwa na mashindano ya mwezi wa Maulidi wa mfungo 6 hapa Lamu, kukawa kuna hizi sherehe za Goma. Sasa basi ikawa watu wa Ndau huwa wakijiunda ili kuja kuchukua ushindi wa yale mashindano hapa Lamu, na watu wa Barani vile vile hujifunga. Hiyo ngoma ilikuwa ikichukuliwa na umuhimu mkubwa, yani kiasi ya kwamba wazee wetu walikuwa wakichukulia ile ngoma ni kama ibada ya yale maulidi. Sasa hapo ndio wakawa watayarisha haya mashairi, ndio ikaja watu wa Ndau walikuwa wamejiandalia na shairi moja linalosema wavuzeni wenye siu ndio tawapa yakina, tumekuja wenye ndau answari wa Madina. Walipotoa shairi hilo, kukawa na mwimbaji mkongwe mhodari upande wa watu wa Barani akiitwa Mzee Umari Athmani, babake Muhammad Umari yule ambaye hufanya hapa kwa hoteli ya Azizi Bosi hapa karibu. Ndio akawajibu akawaambia, wakivudhwa wenye siu wamesema ni urongo, mwenye mato haonewi, aonewao ni tongo. Sasa basi ndio likaja hilo shairi sasa kwamba changalenyu funga kaekae. Kaekae ni zile kamba zinazoshikilia changa na ile farumani, ule mti uitwao farumani. Wakasema changalenyu funga kaekae, baharini musiwaewae, hii ndio amu watakao naye. Ili kusudi sasa kuwakaribisha ile timu ya mashindano, kwamba wao sisi kama kusema tumejiandalia na ninyi mmejiandalia kupambana ni hapa Lamu. Ndio msemo wa shairi kama hili. Si kwamba shairi kama hili lilitolewa kukaribishia watu, la, ilikuwa ni ile timu ya watu wa barani huambia watu wa Ndau kwamba changalenyu funga kaekae, baharini lisiwaewae, hii ndio amu wenyu watakao naye. Sababu hapa ndio ilikuwa kitovu cha mashindano, ni hapa Amu. Kwa hivyo shairi hilo lilikuwa madhumuni yake ni hayo. Pia kulikuwa na mashairi mengine yakifuatia kama vile kusema tuye kwa Idarusi na Habibi Swaleh naye Saidi Umari zamani waliuke rabi patufanya mbeo tuyawapo tume. Pia Mzee Umari akaendelea kusema kaburi yake Mtume ipambiwa johari na tatu ziko pamoja ya Bakari na Umari, twaingojea hatima isipia ni safari. Hapo ni wakati alipokufa marehemu Bahsani.
Na labda
Mashindano kama haya ni yakifika hapa kwa Hiyo ilikuwa hao mashairi ilitokea kama 1979 nafikiri kuendelea, kwa sababu ilikuwa ni mambo ya kila mwaka kila mwaka kila mwaka.
Na je, mtunzi wa shairi hili alikuwa nani?
Alikuwa ni Mzee Omar Athman.
Mzee Omar Athman.
Naam.
Ndio. Asante sana. Na katika labda upande mwingine nikuuliza tu swali langu la mwisho, waona labda ni kitu gani cha thamani ambacho kimeweza pia kusahaulika katika historia ya kujibizana kimashairi?
Wale watunzi au wale wachungaji zile mashairi tuseme walikufa, na baada ya kufa kwao wale walobaki hawakuchukulia umuhimu ya haya mashairi, pia na zile Ngoma zinazochezwa za mfungo sita hawakuchukulia umuhimu kama vile walikuwa wakichukulia wale wazee wa zamani.
Naam, na vile vile niliweza kulisikia shairi lingine ni kwamba kulikuwa na kama majibizano fulani ya upande wa Shela, wakiweza kutaja watu wa Shela na pengine watu wa mjini.
Kabla ya hapo kwanza kulikuwa na mashindano, unajua alikuwa akianza Juma, ngoma halisi ya nguvu ikianza Jumanne, Jumatano na Alhamisi jioni. Sasa hapo ndio mashindano huwa yamenoga, yani ni finali sasa hapo. Sasa kukaja kukutana kati ya Ndau na watu wa barani kujibizana. Kukawa kuna mzee mwingine akiitwa Lale Bwana kutoka Kiunga pia. Wakati watu wa Ndau watoa mashairi, huyu Lale akawaambia yonda 10 si moya simba, yani mayonda 10 sio simba mmoja, na kivumi chake huvatinza chuvachizie nchoni kwa mayazimba. Walipopewa shairi hilo watu wa Ndau walivunja goma na wakaja wakashiriki goma la barani, ikiwa mmoja ni kiongozi wao akifahamika kama Mwalimu wa Bukame. Wakati huo tena alikuwa ndiye kansela wao na ndiye alikuwa akisimamia lile goma la Ndau. Akawa amekuja huku goma la barani, na goma la barani wakati huo likiongozwa na mzee Haji Mzee, alikuwa hodari kwa panga yeye, na mzee Hashim Salim Fumo. Sasa wakashikana makamama hivi, wakawa wacheza pamoja ile ngoma ya barani. Ndio pale wakatoa wimbo sasa kusema jua, manake hapo kwa ni jioni, wanasema jua limekutwa mkomani he, nenda zangu Shela mlangoni he. Yani hiyo ilikuwa ni nyimbo ya kumalizia lile goma. Naam.
Haya, watu wengi wana dhamira ya kuwa na mpenzi mtazamaji, ni kwamba mbali na mashairi kama hayo, lakini hawa wale ambao wamebobea katika mashairi ambayo wenye kutuma ujumbe moja kwa moja kutoka mmoja kwa mwingine kwa lugha fasaha na lugha mzuri yenye kueleweka na vile vile lugha tamu sana. Na hili ni shairi lingine ambalo ataweza kutuelezea mzee Athmani. Naam.
Haya, vile vile mzee Omar Athmani huyo mtunzi ambaye alikuwa ni mshairi mkubwa, alikuwa na mjukuu wake akiitwa Dodi. Sasa wakati wa mfungo sita wa goma lile likiendelea, akawa apenda kumuimba ule mtoto mjukuu wake, akimwambia mwanangu Dodi wa bwana, ndoamu nienge, chai hunwa ya maziwa na mtuzi wa maembe, mimi yangu ni makuchi wenye mambo na watende. Kisha akasema nalikwenda kutembea kwa mchaa wa majengo, kavana champali kachengeza wangu mwendo, venye menyo mkiteka nami tateka kwa pengo, sababu mzee wakati huo alikuwa hana meno.
Asante sana mzee Athmani kwa muda wako kuweza kutuelezea hadithi kama hizi ambao ni maneno kongwe ambao pengine wengi hawana fahamu kama hiyo, lakini leo hii mpenzi mtazamaji na vile vile msikilizaji ameweza kupata nafasi ya kujua kiini ama msingi wa shairi la hii ndio Amu Atakao Namu.
Naam.
Asante sana.
Shukrani.
Ni kwa mimi mtangazaji ama mwendesha kipindi cha Falsafa ya Jadi, Fahim Abdalla, nawatakia wakati mwema.
Amu TV, the stories behind the scenes.